Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Bwana Sultani Mitimingi. Ndugu zangu, mimi ni mtabibu wa dua na tiba hasiri. Wa dua na tiba hasiri. Nafikiri kwa wale mnaonifahamu, mimi ndo mwenye channel ya Sultan Mitimingi TV. Mimi ndio mkurugenzi ama CEO. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa wewe uwe maradhi yanajulikana, shida mbalimbali zinafahamika ni shida aina gani, ambapo unahitaji kusomewa dua, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi, unahitaji kufanyiwa dua, unahitaji kufanyiwa visomo vikubwa, visomo vya kasama. Visomo vya kasama, uelewe kwamba kisomo cha kasama ni kisomo cha aina gani ambacho kina majibu ya papo kwa papo. Pili, ndugu yangu, napenda kukueleza ama kukujulisha kwamba hakuna tiba nzuri kama kwa kutumia majina ya Allah, majina ya Mwenyezi Mungu, majina 99. Yale majina 99, unataka kuona maajabu ya majina 99, basi ndugu yangu nitafute mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Kwa kweli ndugu yangu, kwa kalama alizonijalia Allah, kalama alizonijalia Allah, Mwenyezi Mungu kanijalia. Kila mmoja akamjalia tofauti tofauti. Kuna watu wamejalia tofauti na wengine wamejaliwa tofauti, lakini mimi Mwenyezi Mungu uwezo alionijalia, namshukuru yeye Jala Jalali, namshukuru yeye muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Ukiona hapa nimekaa katika sehemu ya mimea, sehemu ya mimea. Hii mimea si kwa ujanja wa mwanadamu, ila isipokuwa ni kwa uwezo wake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe una maradhi mbalimbali, una shida mbalimbali, nafikiri ndugu zangu wale wa nje ya nchi, ndani ya nchi, wameona maajabu yangu. Sio kwamba ya kuhadisiwa kwamba mtu akisema anahitaji jambo fulani basi mimi waga nawapa miezi mitatu. Mimi nawapaga miezi mitatu, miezi mitatu ama miezi miwili, jambo linatokea. Na kweli kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu, alionijalia, akanitukuza, akanipa kwamba wewe utakuwa na kipaji hichi, kwa kweli na mimi namshukuru sana yeye, kipaji hicho na endelea kukifanya. Na ndugu yangu, wewe una maradhi, unasumbuliwa na maradhi yako, shida zako, unasumbuliwa na mapenzi, mapenzi yanakusumbua. Kwa kweli usisite kunitafuta mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Tuje tusome madua, tuje tusome, tuje tuombe ya Rabbi kwa uwazo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njoo, wala usisite. Unahitaji kuoa, hujapata kukuoa, mchumba anakusumbua, wewe dada yangu hapo ulipo umekaa, kila ukitaka kuchumbiwa mambo yanaharibika, kila ukitaka kutolewa unatolewa posa ama posa hazitimii. Njoni kwa mtabibu Sultani Mitimingi. Kingine nimekuja kutoa somo hili kuna hii mimea. Hii mimea na hapa nyuma yangu kama unavyoiona ni midizi. Kwa wewe dada yangu ambaye kila ukibeba ujauzito ikifika miezi kadhaa ujauzito unatoka, nakupa elimu hii bure, sitaki hata mia yako wala shilingi yako. Basi chukua yai lako bichi, yai la kuku wa kienyeji, kwamba wewe mimba kile ukiingia inatoka, kile kiingia inatoka. Sasa unataka kujitibu hilo tatizo we mwenyewe, labda ukosee we mwenyewe. Chukua yai bichi ambaye yai ya kuku wa kienyeji yale, chukua mayai saba. Mayai saba. Chukua matano, chukua na mawili ongeza, inakuwa saba. Basi chukua, njoo uiweke hapa chini ya mdizi huo kwa manuizi yako. Yale mayai yakae siku saba chini ya mdizi. Siku saba chini ya mdizi. Hamna ushirikina hapo. Ni kwa ajili ya Allah Jalali, tu Jala Jalali. Kwa ajili ya muumba mbingu na ardhi. Basi chukua yaweke hapo siku saba. Ukishachukua siku saba ukayaweka hapa chini ya mimea kama hii unaiona midizi hapa, basi yaweke hapo chini siku saba, yawe hapa nje. Kila asubuhi jua linapochomoza njoo yasomee Bismillahi Rahman Rahim, Bismillahi Rahman Rahim mara 1000 kila asubuhi kwa muda wa siku saba. Mara 1000 kila asubuhi kwa muda wa siku saba. Pia hapa hapo yasomee alif mara 1000, alif mara 1000. Kwa hiyo utasoma wewe Bismillahi Rahman Rahim mara 1000, utaisoma alif kama alif mara 1000, zinakuwa mara 2000. Alif mara 1000 na Bismillahi Rahman Rahim mara 1000 inakuwa ni mara 2000.
Basi ukishasomea mpaka siku ya 7, yasomee tabiati ada mara 1000, kisha chukua yale na mizizi ya nani hiyo ya midizi hiyo, yani achukue yale mayai na mizizi ya midizi hiyo, kisha nenda kaichemshe kunywa. Mingine huo unajikanyaga, yani unachukua kitambaa kisafi unajikanyaga kanyaga tumboni, mingine unakunywa, mengine yaloweke yale maji unachukua kidogo unachanganya, unaenda unaoga, yaoge kwa siku 7. Lile tatizo litakuwa limeondoka, hautapata tena tatizo hilo, utakuwa unajifungua salama salimini kwa uwezo wa Jalla Jalali. Kwa hiyo ndugu yangu, nimewaonesha tiba hiyo, ni tiba kubwa kabisa. Ukishindwa kuyasomea basi hiyo tiba nipigie simu, usisite. Mimi nitakufanyia hiyo shughuli mwenyewe kwa mikono yangu, nitakukabidhi kama yalivyo, na dawa imeshakamilika, utatumia. Mimba haitatoka tena kamwe. Yani kama waga inashika na ina kila miezi 3, 4, 5, 6 inatoka. Kila ukishika 3, 4, 5 inatoka. Na hata kama unazaaga watoto wanapita. Yani ukizaa mtoto anapita, ukizaa mtoto anapita. Hiyo ni tiba kubwa sana. Siku ya kumzaa tu ukimaliza, muogeshe siku 7 hayo maji, hautasikia tena hicho kizazi kimefariki. Kikifariki ndio nifate. Kama umenipa hela yako njoo chukue na hela yako. Siwezi kutesaki tena, ndio maana nimekuonesha bure. Na nimekuonesha na uhakika na ninachokiongea. Na uhakika na tiba yangu. Fanya hivyo bila kukosea. Soma hicho kisomo kwa siku 7 bila kukosea. Yalaze hayo mayai hapo chini ya midizi, chini ya mdizi, na ukitoka pale chimba ile midizi na yale mayai nenda katia katika maji, katika sufuria kubwa, hata kama lio la umoja, yatie humo, hata kama iwe pipa, tia katika pipa. Tumia hiyo kwa siku 7, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, hautahangaika tena na masuala ya kushika mimba na inatoka. Hautahangaika tena na kujifungua, mtoto anakaa kidogo anapita. Hilo itakuwa ni sahau na hautakuwa kupata tena matatizo kama hayo. Hilo ni la pili, la kwanza. La pili niko pale pale kwa mama zangu. Wewe unajielewa, waga mimba yani siku ya kujifungua unapata uchungu mkali sana. Mimi nataka nikupe dawa moja tu ambayo itakupunguzia uchungu ule na utajisikia uko kawaida kabisa bila hata kupata kijasho. Nafikiri maboga, majani ya maboga kila mmoja anayajua. Sisi kikwetu tunaita msusa, nyinyi mnaita majani ya maboga. Chimba, chukua majani, chukua na maua yake, chukua yai moja, chemsha, kunywa. Unapokaribia ujifungue una wiki moja, tumia kwa wiki moja, yani unakuwa unakunywa kama chai ile mijini ya miboga, yale mizizi ya miboga na maua ya maboga, na kisha na yai moja bichi la kuku wa kienyeji, lichemshe bichi, lichemshe, tumia yale maji kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala. Na alafu unajua nini? Pale unapochemsha pale, soma, taja jina moja tu, taja jina moja tu la Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taja pale, ukiweza isiyopungua mara 500. Ila ukiweza taja hata mara 1000. Ila isipungue chini ya mara 500. Chukua ile iliyochemsha ile dawa, kunywa. Kesho tafuta nyingine. Fanya hivyo, kunywa. Siku ya kwenda kujifungua utanipigia simu mwenyewe. Walishanipigia wengi na wengi nimeshawaonesha na wengi nimeshawapa bure. Mimi hujui nilipata kujua tiba kwa gharama gani, lakini wewe nakupa bure. Hiyo ni sadaka tujalia, kuanzia leo hapa duniani mpaka kesho akhera. Najua ukishafanyikisha we mwenyewe unafurahi, we mwenyewe unashukuru. Ukisema alhamdulillah, dawa imenisaidia, mimi nazidi kupata neema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane kwa kipindi kingine, tuelimishane. Leo nilikuwa kwa dada zangu na mama zangu, ndo nimewapa faida kubwa. Kaka zangu, baba zangu, wadogo zangu, ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu, nyinyi kuna jamii ya upande wa kiume, nyinyi subirini, nitaendelea kuwapa tiba ingine, nitawaelekeza jinsi ya kufanya, ila usisahau tu subscribe kwenye TV yangu ya Sultan Mitimingi TV ambayo itakuwa inakuletea hiyo. Nimeiunda kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kupata elimu ya tiba kama hizi. Unapata live, yani naweka bando mimi mwenyewe na tupia humo mimi mwenyewe, kamera nimenunua mimi mwenyewe na kuelimisha wewe bure, na penyewe ushindwe kupata elimu kama hiyo, utakuwa hauko hujapanga kupata hiyo elimu. Ila kwa sababu ukiingia katika YouTube ukakuta elimu kama hii ukajifunza, na kesho tena ukaingia katika channel yangu ya Sultan Mitimingi TV na penyewe ukasikia elimu kama hii ukajifunza jinsi ya kuitumia elimu hii, mimi ninajua nazidi kupata thawabu, nazidi kupata Neema kwa ajili ya kwenu nyinyi mnaweza kupata elimu. Kwa endeleeni kunifuatilia kama mimi mtabibu Sultani Mitimingi, na nitaendelea kuwasaidia unajua kumsaidia mtu sio lazima umpe pesa. Kumsaidia mtu, tulio wengi wa Tanzania tunajua kumsaidia mtu ni mpaka umpatie pesa. La hasha, hapana. Kumsaidia mtu ni kumpa uelewa ama kumpa wazo ama kumfundisha mbinu ya kupata pesa, ya kufanya biashara ama ya kupata tiba. Basi akishapata tiba, inshallah Mwenyezi Mungu anakuwa mimi nakuwa nimemsaidia, kwa sababu ile tiba baada ya kutoa hela, hela yake inakuwa toi, na fukaelewa tiba, kashaielewa tiba, kajifanyia mwenyewe, na uwezo wa Allah alionijalia kapona. Kwa hiyo mimi naendelea kupata cha kupata, anayonilipa ni Jalla Jalali. Hakuna mwingine isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninakwambia kesho nitatoa somo lingine. Sasa hivi nakaribia wiki nzima nitakuwa natoa somo moja kwa moja, tuendelee pande hadi mapande, na nitawaelezea ni jinsi gani ya kupata mafanikio ama kupata pesa ama kupata pesa, aidha kupata, nasema kupata pesa aidha kupata utajiri mnavyotaka kupitia biashara yako ama kupitia biashara yako ulionayo ama kupitia kazi ulionayo, kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu, majina 99, ila kuna aina ya kuyasoma, na wakati wa kuyasoma uweje yale majina ya Mwenyezi Mungu, uweje, yani wewe umekaaje? Basi inshallah tuendelee kufuatiliana, nitaendelea kuwapa elimu kama hizi moja kwa moja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anineemeshe mimi, akuneemeshe wewe. Mwenyezi Mungu huyo huyo kama alivyoniumba mimi akakuumba wewe, Mwenyezi Mungu huyo huyo akujalie wewe, awajalie wazazi wako,